Abdillahi ibn Buhainata wa kana min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim adh-dhuhra faqama fi ar-rak'atayn al-ulayayn wa lam yajlis faqama an-nasu ma'ahu hatta idha qada as-salata وانتظر الناس تسليمه كبر وهو جالس فسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم. متفق عليه. Kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Buhaina, wa kana min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, na huyo Abdullahi bin Buhaina alikuwa miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim dhuhra, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasalisha masahaba sala ya dhuhri. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn, na akasimama katika rakaa mbili za mwanzo kwenda rakaa ya tatu. Walam yajlis, na wala hakukaa tahiyatu ya kwanza. Alipomaliza rakaa mbili akanyanyuka kwenda rakaa ya tatu. Walam yajlis, na wala hakukaa tahiyatu ya kwanza. Faqama an-nasu ma'ahu, na masahaba wakasimama pamoja naye kwenda rakaa ya tatu. Tahiyatu ya kwanza hawakukaa, wakaendelea na sala hata idha qada salata, mpaka alipomaliza sala. Wakati yupo tahiyatu, intadhara nnasu taslimahu, watu wakasubiri salamu yake. Wakati watu wanasubiri salamu, kabbara wa huwa jalisun, alitoa takbira hali ya kuwa amekaa chini. Baada ya takbira, fasajada sajadatain, akasujudu sijida mbili. Kabla an yusallima, kabla hajatoa salam. Baada ya hizo sijida mbili, thumma sallama, kisha katoa salam. Rudia, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Buhaina, wa kana min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, na huyo Abdillahi ibn Buhaina alikuwa miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam salla bihim adh-dhuhra, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwasalisha sala dhuhuri. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn, na bwana Mtume akasimama katika rakaa mbili za mwanzo kwenda rakaa ya tatu. Walam yajlis, na wala hakukaa tahiyatu ya kwanza. Kwa kuwa Mtume kasimama na tahiyatu ya kwanza hakukaa, faqama an-nasu ma'ahu, na masahaba wakasimama pamoja naye. Hata idha qada salata, mpaka alipoimaliza sala yake. Kwa maana wakati yuko tahiyat, wantadhara an-nasu taslimahu, na watu wakawa wanasubiri atoe salam ili wamalize. Kabbara wa huwa jalis, akatoa takbira hali ya kuwa amekaa. Fasajada sajadatain, akasujudu sijida mbili, yani za kusahau. Akasujudu sijida mbili, yani za kusahau. Alichokisahau ni ile tahiyatu ya kwanza. Kabla an yusallima, sijida hizi mbili alizileta kabla hajatoa salamu. Thumma sallama, kisha Akatoa salamu. Katika hadithi hii mwanzo tumeona aliacha rakaa mbili, akazilipa zile rakaa mbili, kisha akasujudu sijida mbili za kusahau. Hapa hajaacha nguzo, bali alichokiacha ni wajibu. Tahiyatu ya kwanza ni wajibu na sio nguzo. Kwa hiyo kwa kuwa ameiacha wajibu akasimama, baada ya kuwa amesimama na masahaba radhiallahu ta'ala anhum, kwa kuwa wao hawajui, wanajua labda sala imebadilika au kusema subhanallah, kwa sababu bado walikuwa wanaona inawezekana wahai umekuja, suala limebadilika. Kwa hiyo walipomuona jakaa na wao hawakumkhalifu, bali wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wanasubiri salam, hakutoa salam mpaka aliposujudu sijida hizi mbili. Kwa faida ambayo inapatikana kutokana na hadithi hii, sujudu sahwi ni wajibu kwa yule ambaye amesahau katika sala yake na akaacha tashahudi ya kwanza, kuileta sijidatu sahwi ni wajibu. Lakini pia hadithi hii inajulisha kwamba tashahudi ya kwanza sio nguzo, bali ni wajibu, kwani lau kama ingekuwa nguzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingekuwa mwenye kuiacha na akawa hajailipa. Tumeona hapa kailipa, hajailipa. Kwa hiyo Mtume asingeiacha, bali angeilipa, kwa maana angekaa tahiyatu hiyo ya kwanza kwa ajili ya kuilipa, kisha angeleta sijida sahwi. Kwa kitendo cha kutokukaa, ulama wanasema kwamba hii ni dalili ya kujulisha kwamba ni wajib na sio nguzo. Na mtu atakapokuwa amesahau zaidi ya mara moja katika sala hiyo hiyo moja, akasahau kipengele hichi akasahau kingine, sijida mbili zile za sahau zitakuwa zimetosheleza. Sio kwamba umesahau, labda umesahau wajibu alafu kasahau nguzo. Kisahau nguzo utaleta na sijida zitakuwa ya kusahau zile zile mbili. Haina maana kwamba kipengele kile sijida mbili, kipengele kingine sijida mbili. Kadhalika hadithi inatujulisha umuhimu wa kumfuata imamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amesimama na masahaba hawa nao wakasimama. Kwa hiyo kile kitendo cha ikrari yake, kukubali na kunyamaza kimya, inaonyesha kwamba imamu akisimama kwa kusahau tahiyatu ya kwanza, na maamuma pia wanatakiwa wamfuate imamu. Na yeyote ambaye atakuwa amemkhalifu imamu kwa sababu imamu kaacha wajibu, akaamua yeye akae tahiyatu ya kwanza yeye kama yeye, baadaye akimaliza ndio amfuate imamu, atakuwa huyu ni mukhalifu. Kwa tunachojifunza kwamba imamu akisahau tahiyatu ya kwanza, akinyanyuka tutamkumbusha kwa subhanallah, na imamu kwa kuwa haruhusiwi kusimama kukaa tena chini, sisi tutasimama, tutamkumbusha tu ili ajue kwamba amesahau nini, kisha tutamfuata pale alipo. Na katika hili kuna hadithi ambayo imekuja kwamba ikiwa mtu ameacha tahiyatu ya kwanza akawa amesimama kwenda rakaa ya tatu, ikiwa ameunyoosha kabisa mgongo, basi haruhusiwi kurudi, na akirudi chini sala itakuwa imebatilika. Na ikiwa wakati anasimama akakumbushwa mgongo bado haujanyooka, akirudi chini atakuwa atatekeleza kile ambacho alikiacha, na baadaye hatoleta sijida ya kusahau. Kutoa mfano, mtu akawa ananyanyuka akaishia hivi, wakati mgongo bado haujanyoka hivi, akakumbushwa, akirudi chini Soma Bulughul Maram mlango wa sijida sahau. Umefahamika vizuri? Lakini aliyenyooka hataruhusiwa tena kurudi. Ama yule ambaye mgongo haujanyooka ataruhusiwa kurudi. Sawa sawa? Tayeb. Kwa hiyo hapa tulichojifunza, mtu akisahau wajibu hatolipa ule wajibu, bali ataleta sijida sahau. Mlango mwingine, babu almururu baina yaday almusalli, mlango wa kupita au kukatiza mbele ya mtu anayesali. An Abi Juhaim Abdullah ibn al-Harith ibn Samati al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law ya'lamu al-marru baina yaday al-musalli madha alayhi min al-ithmi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra baina yadayhi. Qala Abu an-Nadri la adri qala 40 yawman au shahran au sanatan. Kutoka kwa Abi Juhaim ambaye ni Abdillahi mtoto wa Harith ibn Samati al-Ansari, radhi za Allah ziende juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau ya'lamu al-maru, lau kama angejua mwenye kukatiza au kupita, baina yadai musalli, mbele ya mtu anayesali. Lau kama angejua mwenye kupita mbele ya mtu anayesali, madha alayhi min alithmi, nini kilicho juu yake kutokana na madhambi, lakana an yaqifa 40, basi ingekuwa kusimama 40 khairan lahu, ni khairi kwake yeye, min an yamurra baina yadayhi, kuliko katiza au kupita mbele ya mtu anayesali. Tafakuna alayhi. Qala Abu Nadri, amesema Abu Nadri, la adri, mimi sijui. Qala 40 yawman, Mtume alisema kusimama siku 40, au shahran, au kusimama miezi 40, au sanatan, au kusimama miaka 40. Sikumbuki kwamba alisema ni afadhali kusimama siku 40 kumsubiria huyo anayesali amalize sala yake. Adhabu hii na mateso haya atakayoyapata kwa ajili ya kusimama na kumsubiria amalize sala ili apite mbele ni ndogo kuliko adhabu atakayoipata mtu huyu mwenye kukatiza mbele. Kwa ni afadhali kusubiri 40, ima siku 40 au miezi 40 au miaka 40, ni bora kuliko kukatiza mbele ya mtu anayesali. Miongoni mwa faida zinazopatikana kutokana na hadithi hii, kukatiza mbele ya mtu anayesali ni haram, tena miongoni mwa madhambi makubwa. Kukatiza mbele ya mtu anayesali ni haram, tena miongoni mwa madhambi makubwa, na mtu lazima au wajib ajitenge kutokana na hali hii ya kukatiza mbele ya mtu ambaye anayesali, ili asiingie katika waidi hii, yani makemeo haya. Na kilicho bora kwa msaliji asisali sehemu ya njia ambayo kwamba watu huwa wanapita, sababu ukisali njiani kuna watu wanataka wapite hapo waingie msikitini, ukasali mlangoni, alafu ili watu wakusubiri na uwakomoe. Jambo lilokuwa bora mtu asisali njiani na asisali sehemu ambazo Watu wanahitaji kupita, bali ni lazima wapite sehemu hiyo, asiswali hapo ili asiwazuilie watu kupita sehemu hii, na ili pia ajiepushe na kupata mapungufu ya sala yake. Maana sehemu hiyo lazima watu wapite, na watu wakipita sala yake watampunguzia. Kwa hiyo ajiepushe ili asiwasababishie madhambi wale wapitao na asisababishe mapungufu ya sala yake. Na hukumu hii ni hukumu ya yule ambaye ameweka sutra. Ama asoweka sutra, mtu akipita mbele, kuna khilafu kwa ulama, dhambi anapata mpitaji au dhambi anapata yule asiyoweka sutra. Ukisema sutra mnafahamu sutra, yani usisali mbele yako isipokuwa kuwepo kitu, ima ukuta hivi. Usisali pahali palipokuwa wazi tu hapo, simama hapo mbele yako ndio unaofanya ukuta sutra, au nyuma ya nguzo hiyo, au weka kitu ambacho tulisema ukubwa wake ni kutoka chini kuja juu, kuna uweze kuna usawa kimoja hakadha kimoja nao. Kwa hiyo yule ambaye anasali nyuma ya sutra, ukikatiza unapata madhambi haya. Ama yule ambaye amesali bila sutra, kuna khilafu na kuna kauli mbili kwamba ima atapata madhambi mkatizaji kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, au yule ambaye hajaweka sutra ndo atapata madhambi, sababu Mtume amekataza kuswali bila ya sutra. Hadithi nyingine, An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان. Kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, radhi za Allah ziende juu yake, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, anaposali mmoja wenu mbele ya kitu ambacho anajistiri kwacho kutokana na watu, ili wasikatize mbele yake. Atakaposali mmoja wenu mbele ya kitu ambacho anajistiri kwacho kutokana na watu, farada ahadun, na akataka mtu yeyote, anyajitaza baina yadaihi, kukatiza mbele yake, kati ya sutra hii na kati ya mimi, akitaka kukatiza hapo, falyadfa'uhu, basi na amzuilie, amzuilie kwa nguvu tu, ili mradi asikatize hapo, na asiweke mkono tu kwa ulaini kama hivi, bali amzuilie ili mradi kumrudisha kule anakotoka, kama ni huku au huku. Fa in aba, baada ya kumzuia akikataa, huyu ambaye anayezuiliwa akang'ang'ania kupita hapa, faliyuqatiluhu, basi huyu mzuiaji apambane naye. Kwa nini apambane naye? Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha, fa innama huwa shaytanun, hakika si vinginevyo huyo ni sheitani. Na imekuja riwaya nyingine, fa inna ma'ahu qarin, ana qarini wa kishaitani ambaye anamlazimisha apite hapa ili apunguze ujira wa sala yake. Kwa hiyo usimruhusu kupita hapa, zuilie kwa nguvu, bali pambana naye, hata kama ukibidi kumsukuma, msukumie huko, hamna kukatiza hapa. Narudia, Nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Allah ziende juu yake amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, pindi mmoja wenu anaposali mbele yake kuna kitu ambacho anajistiri kwacho kutokana na watu, farada ahadun, na akataka mtu yeyote, an yajtaza baina yadaihi, kukatiza mbele yake, faliyadfa'uhu, basi na amzuilie. Fa in aba, na kama atakataa ila akang'ang'aniza kupita, falyuqatilhu, basi na apambane naye. Fa innama huwa shaitan, hakika si vinginevyo mtu huyo ni shaitan ambaye anataka apite mbele apunguze ujira wa sala. Hadithi inaonesha kuwa ni sharia mtu kabla jasali aweke sutura mbele yake. Usisali mbele pakiwa pako wazi, weka kama huyo babu anawasali nyuma yake kuna nguzo, hiyo nguzo ndio sutura. Sasa mtu akitaka kukatiza hapo, usikubali kumwacha. Kwa hiyo ni sheria mwenye kusali kabla hajasali ahakikishe kwamba anasali nyuma ya sutura. Na sheria ya sutura tulisema kwamba aikaribie ile sutura, asiiweke mbele sana, takriban kutoka kwenye sutura na hapo ulipo pawe kuna dhiraa tatu. Dhiraa tatu ni urefu wa kuanzia mkono mpaka hapa kwenye mirfaqaini, wastani wa futi tatu. Futi tatu kutoka hapo ulipo mpaka hapo uliposimama, yani uliposimama na nguzo kuwe kuna urefu takriban kama futi tatu au futi tatu na nusu. Kwa hiyo ni sunna mtu kuikaribia ile sutura yake ili asiwabane watu akachukua nafasi kubwa, sutura ameacha kule. Kwa hiyo nafasi hii yote mtu kupita nyuma amebana, mbele amebana. Kwa hiyo asogee, ili mradi mtu akiweza apite nyuma au apite nyuma ya sutura. Na hukumu ya kupita mbele ya mtu anayesali ni haramu kama tulivyoona hapo nyuma. Kadhalika ni sheria kumzuilia yule ambaye anataka kukatiza kati yako na kati ya sutura, na kumzuilia kwenyewe kunakuwa biisharatin, kwa ishara, muoneshe ishara, au tasbihin, au kwa tasbih, mwambie subhanallah. Mtu ataka kukatiza, inawezekana yeye hakuoni, mwambie subhanallah ili ajue kwamba mimi nasali. Kwa hiyo ima anaweza kutumia ishara au kusema subhanallah. Ikiwa kwa haya yote hajazuilika, basi atapambana naye. Na Qadhi Iyadh rahimahullahu ta'ala amesema walittifaqi ala annahu la yajuzu lahu almashyu fi maqamihi ila raddihi, hairuhusiwi kutoka hapo aliposimama akatembea kwenda mbele au kulia au kushoto kumfuata yule ambaye ameshakatiza. Yani wewe sali akakatiza haraka, sokona da nimeshamkosa, ngoja nimfuate. Hairuhusiwi kutoka hapo ulipo kumfuata yule alikoelekea, au ukamkamata ukamrudisha hapa afu ukampiga ngumi kwamba nilikukosa hapa, hebu njoo tena. Jambo hili haliruhusiwi, kwa sababu hilo litakuwa amesababisha mapungufu mengi katika sala yake. Ni afadhali mapungufu yale ambayo ya kukatiza mtu. Lakini pia miongoni mwa sharia, lianna almadfu'a, inna almadfu'a, hakika yule mwenye kuzuiliwa, umeona azuiliwe, ikishindikana pambana naye. Yule mwenye kuzuiliwa, lau tasabbaba maut min ad-daf'i, lau kama kuzuiliwa huku na kusukumwa huku kukasababisha kifo chake, alipoanguka kule akafanyeje? Akafa. Falaisa ala dafi'i dhanbun wala qawadun, basi yule ambaye aliyomzuilia yule bwana hatakuwa na dhambi wala hatolipa fidia.
Lianna daf'ahu ma'dhunun fi, kwa sababu kitendo cha kumzuilia ameruhusiwa na sheria ya Uislamu. Kwa hiyo hichi kilichotokea yeye hatoadhibiwa, na hikma ya kumzuilia ili asipunguze ujira wa sala. Tayib, hadithi ya nyingine baada ya ngapi? Ishia hapo. Ishia hapo. Tumeishia hapo.